Ya kiuhalisia mchezo utakuwa ni mgumu, japo atmosphere ya mashabiki wa Yanga ni ndogo sana, lakini kimsingi mpira huwa hauna tafsiri halisi, sawa. Na kinachotuponza sana sisi wa Tanzania, tunapenda sana mpira wa mdomo sana kuliko uhalisia, na hasa uhamasishaji wa hawa maafisa habari wetu ndo wanapokwenda kutuharibia sana michezo na kuvuruga akili sana za mashabiki wetu. Wanatoka kwenye swala la kuhusu swala la kuongelea mpira zaidi, wanapeleka sana mpira kwenye ushabiki, na ndio maana matokeo yanapokuwa yanatokea ambayo sio sahihi, unakuta mashabiki wana react kulingana na kumbukumbu ya uhamasishaji wa maafisa habari ambao wanakuwa wanahamasisha huko, tofauti na uhalisia wa jambo lilivyo kuhusu kimpira. Kimsingi mpira wa kesho utakuwa ni mgumu, na usifikiri TP Mazembe ni kama vile Namungo aidha Tabora United. TP Mazembe ina historia kubwa sana, ni mabingwa Afrika mara tano Afrika. Sasa huwezi kwanza, yani huwezi kufananisha Yanga na TP Mazembe. Yani hata kama ime drop TP Mazembe, lakini haimaanishi kwamba TP Mazembe ni mbovu. Au unaweza ukaifananisha TP Mazembe na Biashara, sijui Tabora, sijui Namungo. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kimsingi kesho mpira wa kesho utakuwa ni mgumu mno, tofauti na watu wanavyoweza kufikiria. Hizo ni ramli na mpira haupo hivyo. Kimsingi ni kusubiri matokeo. Sijui umeelewa? Ni kusubiri matokeo. Mpira huwa una matokeo katili tofauti na jinsi tunavyoweza kufikiria. Tunaweza tukajadili hilo, sawa, lakini sio uhalisia wa mpira jinsi tutakavyocheza. Yaani mambo tutazungumza sana kinadharia, sawa, lakini sio uhalisia, sio. Na nafikiri yani mazungumzo mazuri ni baada ya matokeo ndio tunaweza tukajadili vizuri. Sio rahisi. Yaani hiyo sio rahisi. Yaani timu ambazo anaenda kukutana nazo Ramovic kwenye Champions League ni timu ambazo ni magiant Africa. Sio timu kama unaweza ukatafsiri kama vile Namungo, kama mwanzo nilivyokuambia kwamba sio Namungo wala sio Biashara, sijui nini Ihefu, sawa, sijui timu whatever vitimu vyenu vya Tanzania. Kule ni ligi nyingine, sawa. Unaposema Champions League maana yake ni mabingwa wanaenda kukutana kwa mabingwa kwa mabingwa, sawa. Sasa huwezi kufananisha Namungo ambayo Yanga anashinda tano, anamfunga nani huyu Biashara sijui Ihefu anamfunga tano, uende ukafananishe na Champions League. Yaani ni vitu viwili tofauti. Sababu kuu moja tu, historia ndio inawahukumu Yanga kulingana na mazingira yao waliotengeneza. Unajua ni mfumo ambao waliotengeneza wao na uliwafanya mashabiki kubweteka. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma kabisa, nafikiri hata wewe mwandishi wa habari utakuwa ulikuwa hujazaliwa. Yusuf Manji alitoa zaidi ya milioni 100 kuwapeleka wa Yanga kwenda kuwajaza Mwanza pale. Sawa. Kwa hiyo ni kamfumo fulani kametengenezwa kulingana na historia. Sawa. Mpaka leo hawa kina Ally Kamwe wanakuwa wanafanya hamasa ya kuhamasisha wa mashabiki waende uwanjani. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu tayari washatengeneza mfumo kwamba lazima watu wapelekwe waingizwe bure. Yaani ni mfumo wa Yanga ndio walivyoutengeneza wao. Kwa hiyo hauwezi kupata atmosphere kwamba unawapata hao watu wakati wewe tayari umeshaweka kiingilio, wakati wewe umeshawazoeza kuingia bure. Kwa hiyo hicho itakuwa ni kigumu sana na haiwezekani. Yaani ni jambo ambalo inabidi sasa Yanga warudi upya walifumue hilo swala. Kwa mfano hawa Saxfein wale wanacheza na Simba, wale wamekatazwa, washabiki wote zaidi ya washabiki 60,000 wamekatazwa wasiingie uwanjani, sawa. Lakini kwa mapenzi ya klabu mashabiki wote wameweka tiketi zote sold out na hawatoingia uwanjani, watakwenda kuangalia mpira kwenye mavibanda umiza huko, sawa. Sasa hii inaonyesha ni namna gani timu ilitengeneza misingi yani timu ilitengeneza misingi kuwepeleka kwa mashabiki na mashabiki wakaelewa timu yao, sawa. Sasa hawa Yanga wao tayari wameshatengeneza mfumo wa kuwaingiza mashabiki wao bure. Kwa hiyo kitu ambacho ukiwaletea tena mifumo ya kwamba waje walipie tena kiingilio, hicho kitu kinakuwa ni kigumu kwa sababu sio mazoea yao.
Ni tofauti na Simba. Simba hawana huo mfumo. Simba leo hata kama wakiingia washabiki watano lakini wametoa pesa. Kwa mfano, angalia kiingilio cha KMC Simba, kiingilio chao kima cha chini ni shilingi 10,000. Lakini uwanja wote wa KMC unajaa. Sawa, Yanga wanafanya shilingi 5,000 KMC, lakini uwanja hujai. Sawa. Sasa hiyo ni mifumo ambayo wametengeneza Yanga na watajilaumu wao kupitia hilo, na mpaka waje walipindue hilo swala litachukua muda mrefu.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.